Al-aqd. Na mlango wa aqdi kwa hakika ndio mlango mkubwa sana, kwa sababu ndio msingi wa makubaliano au mafungamano. Aqdi ni makubaliano au unaweza kusema maridhiano au mkataba pia ukipenda, itategemea aina ya biashara. Kuna biashara nyingine mujarrad kusema nataka kitu fulani ngapi kadhaa unalipa, imekwisha. Lakini kuna biashara nyingine zinahitaji mikataba, hasa pengine biashara ambazo labda za muda mrefu au biashara ambazo pengine bidhaa zenyewe hazipo mbele yetu pale tunapozungumza na mfano vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapa kunahitajika kitu kinachoitwa makubaliano au mkataba wa biashara ambao unaitwa al-aqd. Kwa hivyo kwa kuwa kuna mkataba, mkataba utakuwa una maneno yake, hapo maneno ni lazima yawepo, na maneno yenyewe pia yana masharti, kwa sababu kila neno lina maana yake. Kwa hivyo tutamsikiliza Sheikh Said Sabiq namna anavyotuongoza katika shurut al-aqd au sighat al-aqd, masharti ya maneno ambayo yanafaa kutumika katika makubaliano au mkataba wa biashara. Kwa hivyo anasema Sheikh Said Sabiq hapa kwamba wayushtaratu fil ijabi wal qabul wa huma sighatu al-aqd, kuna sharti katika hiyo ijabu na kabuli ambayo tumeelezea hapo mwanzo, ambazo hizo mbili zote ijabu na kabul ameziita hapa ni sighatu al-aqdi, kwa maana maneno ya mkataba. Maneno ya mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba siku zote ni kitu ambacho kinatumia maneno maalum, na maneno yanakuwa ni yale yale, kwa sababu yanaitwa ni maneno ya kisheria, ni maneno ambayo huwa yana tafsiri zake na maana yake na maelezo yake ziada katika sehemu husika, kwa maana katika mabuku ya kisheria, lau kupata tokea hitilafu yote, ili tuweze kwenda kunini kusuluhisha ama kupatanisha pande mbili zitakazokuwa zimekosana kwenye mikataba. Kwa hivyo sharti ya kwanza kabisa ya mikataba wa kibiashara, an yattasila kullu minhuma bil akhar fi al majlis duna an yahdisa bainahuma fasilun mudirrun. Sharti ya kwanza ili mkataba wa biashara ukamilike ni lazima pande zote mbili, kwa maana muuzaji na mnunuzi, wawepo pamoja, kwa maana wanaonana, wanatazamana na wapo katika majlis moja. Majlis maana ni pale wanapofanyia ile biashara, kama ni kwenye ofisi, kama ni dukani, kama ni uwanjani, inategemea ile aina ya biashara yenyewe, lakini wako pamoja wote. Duna yahdisa bainahuma fasilun mudir, bila kuwepo kizuizi baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini kizuizi ambacho ni chenye kudhuru. Sheikh hapa ameweka bayana vizuri sana kwa kuongeza neno fasilun mudir, kizuizi chenye kudhuru, kwa sababu vizuizi vipo na panaweza pakawepo vizuizi, lakini ikiwa ghairu mudir, hakidhuru, basi kizuizi kile inakuwa si tatizo, hasa kwa kuzingatia mawasiliano ya kileo. Leo watu wanafanya biashara hawako pamoja, bali hawako nchi moja kabisa, lakini wanafanya biashara na inakubalika ni biashara ya halali. Kuna kizuizi nao, kizuizi kwamba kila mmoja yuko, huyu mmoja yuko nchi nyingine, huyu yuko nchi nyingine, hiki ni kizuizi. Lakini je, kizuizi hiki kwa mawasiliano ya kileo ni mudhir, inadhuru? Hapana, haidhuru, kwa sababu wanaonana vizuri na kila mmoja ana njia kubaini na kuhakikisha kwamba huyu ninayezungumza naye hivi sasa ni mtu wa kweli, kwa maana anaitwa sio robot ama sio mtu fake, ni mtu wa kweli ninayezungumza naye, ni mtu ambaye yuko hai, sio mtu aliyekufa. Labda pengine wakitumia siku hizi kuna teknolojia nyingine za udanganyifu, nini, wanaweza wakamleta mtu ambaye pengine labda akashakufa, nini, wakachukua picha yake wakaiweka pale, kisha wakachukua sauti ya mtu yoyote tu, lakini sauti wakaifanya sijui utaratibu gani, ikawa inafanana sauti ya yule mtu ambaye kashakufa. Alafu kisha huyo ambaye kajitia kwamba ni sauti yake ya huyo aliyekufa kawa anazungumza, utadhania kwamba wewe unazungumza na fulani, labda fulani ameshakufa, lakini kama ulikuwa unamjua na kama ulikuwa unaijua sauti yake, basi utakuja kusikia sauti ya huyu ndio ile ile ya yule aliyekufa. Kwa hivyo unaweza hata ukashangaa, na kama hujasikia kama amekufa utaona kweli mimi nilikuwa nazungumza naye, na ukija kusikia huyu fulani akashakufa, sasa itakuwa ni mshangao mkubwa kwa wewe. Yani ni teknolojia ya kisasa, na baadhi ya watu wanasema ni ishara za Dajjali hizi, katika hizo zinazoitwa signs of the last day, alama za mwisho wa dunia. Ni kwa sababu alama za mwisho wa dunia tunaambiwa katika hadithi nyingine ni kwamba Dajjali atakapokuja atakufufulia nani? Mtu wako, ndio atamfufua baba yako au nani wako, nini, na atazungumza.
Ili kuonyesha kwamba yeye ni mtu ni Mungu na ana miujiza vile vile. Kwa hivyo ni aina ya miujiza. Kwa hivyo hii miujiza kidajali tayari leo ipo tunaiona, lakini haipewi majina kwamba ni miujiza ya Dajjal. Ina majina mazuri, yani anasema majina laziz, majina yenye ladha. Inaitwa animation, inaitwa 3D, inaitwa 5D, majina mazuri mazuri, majina yenye ladha. Nini inaitwa nini artificial intelligence. Majina mazuri ukiyatazama, lakini ndani yake utakuta kwa hakika ni nini? Ni katika hizo alama za mwisho wa dunia na ni katika alama za Dajjal. Allah tuhifadhi, tulinde. Kwa hivyo lakini kwa Sheikh hapa ametuambia ikiwa hakuna kizuizi chenye kudhuru basi wanaweza wakakamilisha biashara yao nini. Kwa hivyo hata watu wakiwa wako mbali, maadamu wanaonana, wanasikiana na wamehakikisha kila mmoja kwamba mimi nazungumza na mtu ambaye ndiye yule nazungumza naye, maana real person, na nazungumza naye kwa wakati huu sasa, sizungumzi naye kwamba kwa maana huyu mtu karekodi ile maneno useme jana, sasa mimi nazungumza na nini sauti iliyorekodiwa. Nazungumza na mtu sauti yake ambayo inaitwa nini real time, sauti yake hivi sasa tunavyozungumza, namuuliza kitu ananijibu. Umebaini hivyo, kwa hivyo tunaweza tukaendelea na biashara tukakamilisha. Kwa hivyo hii ikitimia itakuwa ni sharti ya kwanza. Inaitwa sharti hii kwamba kila mmoja baina muuzaji na mnunuzi wako pamoja, wanaonana. Sharti ya pili, an yatawafaqa al-ijab wal-qabul fima yajibu at-taradhi alayhi min mabi'in wa saman, ni kulingana ama kuwafikiana baina ya ijab na qabul. Ijab na qabul ndizo pande mbili za kununua na za kuuza. Kwa hivyo wawafikiane katika kile ambacho ni lazima makubaliano yapatikane baina ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni bidhaa inayotakiwa kununuliwa na kitu cha pili ni thamani ya bidhaa kama hiyo. Kwa hivyo lazima wawafikiane na waridhiane kwamba bidhaa yenyewe ndiyo hii na thamani yake ni kadhaa. Kwa hivyo pakipatikana vitu kama hivi, inakuwa sharti ya pili ime nini? Imetimia. Sasa Sheikh anasema falau ikhtalafa lam yanaqid al-bay', wakitofautiana katika ima bidhaa au thamani, biashara imekatika, haijakamilika, haijakamilika. Falau qala al-bai'u, lau muuzaji angesema au atasema muuzaji kwamba bi'tuka hadha thawb bi 5 junihat, kwa mfano mimi nakuuzia nguo yangu hii nakuuzia kwa shilingi 5,000 tuseme, na mnunuzi akasema qabiltuhu bi arba'a, mimi nimekubali kwa 4, yani kwa 4,000. Wewe unaambia mimi nakuuzia nguo hii kwa 5,000, mwenye kununua akamwambia nimekubali, kisha kaongeza kwa 4,000. Maana yake angesema nimekubali, inachukuliwa kwamba nimekubali kwa 5,000 ulizosema, lakini akasema nimekubali kwa 4,000. Ina maana hapa biashara bado haijakamilika, ndio? Kwa sababu wewe umeweka ofa ya 5,000 na yule ameweka ofa ya 4,000. Kwa hivyo 4,000 na 5,000 ni vitu viwili tofauti. Naam. Sasa hapa fa inna al-bay'a la yan'aqidu bainahuma ala al-ikhtilaf al-ijab wal 'an al-qabul, kwa sababu pamekhtalifiana baina al-ijab wal qabul, biashara haijakamilika. Lazima hapa kutoke nini? Kutoke ofa ya tatu ambayo watakaoridhika wote wawili. Ikiwa umeishia hapo, maana yake hakuna biashara, unaweza kaondoka, hakuna lolote litakalo kuwa. Hii ni sharti ya pili, maridhiano baina ya pande mbili. Kwa hivyo sharti ya tatu Sheikh anatuambia an yakuna bilafdhi almadhi mithl an yaqula albai' bi't, na mazungumzo ya mkataba lazima yaonyeshe kwamba ni kitendo kilichofanyika tayari, ionyeshe hivyo ni kitendo ambacho kimeshafanyika tayari. Yani kwa mfano aseme bi'tu, nimekuuzia au nimeuza, bi'tu nimeuza, ni kitendo kilichopita, na mwenye kununua naye aseme qabiltu, nimekubali. Unaona, sio lugha inakuja ni lugha ya inaitwa past tense, yani lugha almadhi, lugha iliyopita, kitendo kilichopita. Kwa hivyo mimi nimekuuzia kitu fulani na mwenye kununua aseme nimekubali kwa bei hiyo, kuliko useme mimi nakuuzia kitu fulani na mwenye kununua aseme nitakubali, nitakubali ukiniuzia, bado biashara haijakamilika. Japo mtakubaliana hivyo baadaye, lakini madamu umesema nitakubali, inakuwa bado mpaka useme Nimekubali. Nafikiri tukirudia tena kwa mfano wa ndoa niliotoa tutaona maneno yanayotumika pale. Nimekuoza, nimemuoa. Unaona sio? Yule muozeshaji anakwambiaje? Nimekuoza, na yule wewe mwenye kuoa unasemaje? Nimekubali, au unasema nimemuoa. Kwa hivyo inatumika kitendo kilichopita, maana yake biashara hapo imekamilika. Ule ni mfano wa ndoa nimetumia, lakini ni mfano huo huo katika biashara. Au bilafzi almudhari, au kutumia neno yani sigha ya mudhari. Mudhari yani ni hivi sasa, yani tunavyozungumza, yani nakuuzia kitu fulani, nakubali hivi sasa, pengine pamoja na yatakayohitajika yote, pengine ya makabidhiano yanakamilika hapo hapo. Ikifanyika kwa utaratibu kama huu, basi pia biashara inakuwa nini, imefanyika, lakini kwa sharti ile kwamba kutumia sigha ya hivi sasa mnakusudia kumaliza biashara hivi sasa. Yani fulana kwambia nakuuzia gari kwa milioni 5, na wewe unaambia sawa, nimekubali au nakubali, nakubali kwa milioni 5. Unatoa kabisa pesa zako, unachukua gari yako, biashara imekamilika vizuri hapo. Kuliko kusema nakuuzia gari hii kwa milioni 5, ametumia neno la hivi sasa, na wewe ukajibu nakubali, lakini ukimaanisha sio sasa, maana sasa pesa yenyewe kwanza pia sina, na wala hujamwambia kwamba pesa nitakupa baadaye. Yani nakubali niondoke niende kesho labda ndio nije hizo pesa. Sasa kesho hata ukaja na milioni 5 hizo mathalan, yeye mwenyewe atakushangaa za nini, atakuuliza za nini hapa, ile gari jana ulionuzia, jana wewe uliondoka, jana uliondoka, kaja mtu hapa milioni 5 au milioni 5.5 kashaichukua. Huwezi kumwambia bwana ile gari kwa yangu mimi nilikuwa nishainunua. Hapana, kwa sababu wewe ulisema nakubali, lakini ukaondoka, hukutoa pesa pale, hukutoa pesa. Labda ungekuwa umeifunga, mimi nakubali kwa nini, lakini naomba unipe muda kidogo niende nikachukue pesa hapa sina. Akikubali hivyo, masala mengine sasa itakuwa ni akdi nyingine, ile inakuwa ni mkataba mwingine, mkataba kwamba anakuuzia kitu lakini anakusubiri umletee thamani ya kile anachokuuzia. Fa idha arada bihi almustaqbal, akiwa anasema nakubali lakini anakusudia kitu cha baadaye, yani kinaitwa mustakbal, future, au dakhala alayhi bima ma yumahidhuhu lilmustaqbal, au akazungumza kitu kuonyesha kwamba yani si sasa. Katika lugha ya Kiarabu unapotumia neno sin, yani sa'u'tik, sa'aqbal au sa'arda au sawfa arda, vitu kama hivyo, nitakubali, nitakupa, ukitumia vitu kama hivi ambavyo inaonyesha kwamba ni kitu cha baadaye, basi kana dhalika wa'dan bi al-aqdi la wal wa'du bil aqdi la yu'tabaru 'aqdan shari'an. Akifanya hivyo inachukuliwa kwamba huyu katoa ahadi, kaahidi kwamba ata nini atakuja kuleta, yani kwa maana atakubali. Na ahadi sio biashara. Ahadi ni kama nilivyosema ni mkataba mwingine. Kuna mkataba biashara hapa, alafu kuna mkataba kwamba wewe unaweka ahadi kwamba utaleta pesa pengine saa 10 jioni au utaleta pesa kesho. Sasa hii ni ahadi. Kwa hivyo yule mwenye kukuuzia ikiwa imekubali kwenye ahadi hiyo, masala mengine masala mengine na. Kwa hivyo hizi ndizo masharti za nini, za sighatu al-aqdi, kwa maana mkataba wa biashara lazima patikane mambo matatu. Lazima mwenye kuuza na kununua wawepo, kwa maana wanaonana pale na hakuna kizuizi baina yao, lakini kizuizi kinachodhuru. Na tumesema hii ni kuonyesha kwamba lau watakuwa kwa mbalimbali, lakini wana njia ya mawasiliano ya kwamba wanaonana basi si kizuizi kinachodhuru. Sharti ya kwanza hiyo. Na sharti ya pili, wakubaliane wote pande zote mbili katika biashara wanaoifanya, kwa maana bidhaa yenyewe inayouzwa inayotaka kufanya biashara inajulikana na wanakubaliana nayo, na thamani itakayotolewa vile vile inajulikana na wanakubaliana. Ama sharti ya tatu ni matamshi yatakayokuwa yanatumika pale yaonyeshe kwamba ni kitendo kilichopita, kitendo kilichopita. Ama ikiwa ni matamshi kwa kutumia kitendo cha sasa, lakini wakimaanisha kuikamilisha biashara hivi sasa, pia ina nini, inakubalika. Isipokuwa ikiwa wanatumia matamshi ya sasa wakimaanisha baadaye, basi inakuwa haikubaliki.
Kwa sababu inakuwa ni ahadi sasa hiyo, ila ikiwa muuzaji amekubali kupokea ahadi kama hiyo. Naam, al-aqdu bil kitaba. Sasa kuna mkataba ambao unaandikwa, na nafikiri ndio maana ikaitwa mkataba kwa sababu ya min alkitaba, kwa sababu ya kuandika, na mkataba yote huwa inaandikwa. Kwa hivyo al-aqd, sisi tunatafsiri neno aqd yani mkataba, lakini bil kitaba kwa kuandika, yani kwa mkataba unaoandikwa. Sheikh anatuambia kama yanaqidu al-bay' bil ijab wal qabul yanaqidu bil kitaba bi sharti, kama vile mkataba unakubalika kwa maneno bimaana ijabu wa kabuli, yani nakuuzia au nimekuuzia na unasema nimekubali, yani biashara imekwisha bila kuandika. Lakini lau mnataka kuandika pia inakubalika, biashara inakuwa imekamilika na imetimia. Yanaqidu bil kitaba bi shart an yakuna kullu min almutaaqidina ba'idan 'an al-akhar. Lakini katika hii kuandika biashara au mkataba unaoandikwa ni iwe kila mmoja katika wale wenye kufanya biashara hii ama kuingia kwenye mkataba huu yuko mbali na mwenzake, kwa maana hawawezi kuzungumza kwa sauti wakasikiana. Lakini umbali huo kusikiana kwa wakati wa leo, lau watakuwa wanazungumza kwa njia ya mawasiliano ya kisasa, huu umbali unakuwa hauhesabiwi. Yani umbali wa leo kwenye mawasiliano haya ya kiteknolojia inakuwa sio umbali tena, haupo umbali kama huu. Yani huu ni umbali ambao huwezi ukaonana na yule mwingine. Kwa hivyo ina maana mawasiliano yaliyobakia ni nini? Ni mawasiliano ya kimaandishi peke yake. Bila shaka nyakati zinabadilika na baadhi ya vitu vinakuwa ni vyenye kubadilika. Au yakunu al-aqid bilkitaba akhras la yastati'u al-kalam, au ikiwa mwenye kuingia katika mkataba ni bubu, hawezi kuzungumza. Nini, yani wewe una bidhaa yako lakini yule anataka kununua yeye ni bubu, hawezi kuzungumza. Kwa hivyo anaandika. Kwa hivyo atakachoandika ni sasa na kile ambacho nini ambacho amekisema. Nini inakuwa biashara imekamilika hapo. La yastati'u al-kalam fa in kana fi majlisin wahid, lakini wakiwa wote wako katika majlis moja, kwa maana wako sehemu moja wanayofanyia biashara, walaysa hunaka udhrun yamna'u min al-kalam, na baina ya watu wawili hawa wanaofanya biashara hakuna kizuizi baina ya wao kinachowazuia kuzungumza, kwa maana kutamka kwa maneno. Sheikh anatuambia hapa, fala yanaqidu bilkitaba, basi mkataba wao hauwezi ukakamilika kwa kuandika peke yake, maadamu wanaweza kuzungumza. Yani ina maana Sheikh hapa katika kuzungumza na kuandika ameipa kuzungumza nguvu zaidi kuliko kuandika. Kuandika kama ameweka ni njia mbadala ikiwa watu wako mbali ama ikiwa watu hawezi kuzungumza. Kwa hivyo kinachotakiwa hasa ni wafanyabiashara, mwenye kuuza na kununua, watamke kwa maneno, yani wanasikiana. Nimekuuzia kitu fulani na wewe unainunua, nimekubali pesa zake, thamani yake hii ndiyo hapa, chukua. Lakini ikiwa hamwezi kuzungumza, yani kwa maana mmoja ni bubu hawezi, au pengine mko mbali na hakuna njia ya mawasiliano, kwa hivyo kuandika inakuwa ni njia ya pili, yani mbadala wa kukamilisha biashara. Kwa hivyo fala yanaqidu kitabu illa li'annahu la ya'dil 'an al-kalam, kwa sababu hakuna njia zaidi ya kuzungumza, kwa sababu kuzungumza kuonyesha kwamba kweli kabisa nini mmeridhika. Katika kuandika inaonekana kunaweza kupita vitu vingi sana. Wa huwa adharu anwa' ad-dilalat ila akhiri, na ni ishara kwamba watu wanapozungumza yani wamekubaliana vizuri kabisa, hakuna utata wowote ndani yake kuliko katika kuandika. Shekhe anapigania zaidi mikataba iwe ni kwa mazungumzo kuliko kuandika. Illa hinama yujadu sababun haqiqiyyun yaqtadi al-udul an al-alfaz ila ghairi, isipokuwa pakipatikana sababu mzito kwamba hawawezi wakazungumza. Kwa hivyo watatumia hii njia ambayo inaitwa mbadala, yani al-aqdu bil kitaba. Kwa hivyo wataweka mkataba yao kwa kuandika. Wa yushtaratu litamami al-aqdi an yaqbala man kataba ilayhi fi majlisi qira'at al-khitab, na inashurutishwa ili mkataba ukamilike, yani mkataba wa kuandika, yule aliandika kwamba mimi nataka kununua kitu fulani mathalan, basi kwa bei ile ambayo ameambiwa. Kwa hivyo hii ndio kuandika mkataba au kukamilisha mkataba kimaandishi.
Kwa hivyo kuna njia nyingine hapa inaitwa aqd biwasitat rasuli, ya tatu au njia mbadala ya tatu, sio ya mazungumzo ya mdomo na sio ya kuandika, lakini inaitwa aqd biwasitat rasul, yani unakamilisha mkataba kupitia mjumbe, yani wakati kati, yani unamtuma mtu anakwenda kufanyia biashara. Kwa hivyo hii itakuwa ni njia ya tatu. Sheikh anatuambia kama yanaqidu al-aqdu bil alfadhi wal kitaba, kama vile biashara inaweza au mkataba wa biashara unakamilika kwa matamshi baina pande mbili, njia ya kwanza, na unakamilika vile vile kwa maandishi pande zote mbili, basi pia mkataba wa biashara unaweza ukafanyika na ukakamilika kwa njia ya nani? Biwasitati rasulin min ahadi almutaaqidain, kwa njia ya mjumbe baina ya pande zote mbili. Itakuwa mjumbe upande mmoja ila al-akhar, mjumbe wako anakwenda kwa yule ambaye ni mwenye bidhaa, anakamilisha biashara, lakini kwa sharti, Sheikh anatuambia an yaqbala al-mursal ilayhi aqiba al-ikhbar, kwa sharti kwamba yule mwenye kutumiwa, yani atakayekutana huyo mjumbe uliyemtuma, kwa sharti kwamba na yeye vile vile anamkubali kwamba huyu ni mjumbe kutoka kwako. Pengine kuna taarifa fulani ulizungumza kwamba mimi sitawahi kuja, lakini kuna haja ya kununua kitu fulani ambacho umesema utakuwa unakiuza muda wako fulani. Kwa hivyo muda huo mimi nitamleta fulani, mtakubaliana, nimeshamwachia kila kitu. Kwa hivyo akija yule mjumbe, yule mwenye bidhaa anakuwa anamtambua kwa sababu mlishazungumza, au kuna mazoea fulani, chochote kitu kitakachomtambulisha yule kwamba huyu ni mjumbe kutoka kwako. Isije manake akaja mtu mwingine kajifanya ni mjumbe kutoka kwako, kajifanya ni mjumbe kutoka kwako, nini, kaenda kwa mwenye bidhaa kamwambia kwamba nini kuhusu ile biashara ambayo ulizungumza, kwa hivyo nimekuja kuichukua, nini, alafu anasema pesa atakuletea kesho. Kumbe yeye huyu sio mjumbe, kashajua kwamba hapa kuna biashara inafanyika, huyu jamaa na mwenye kununua na mwenye kuuza kuna mjumbe katikati, kashajua fulani huyu mwingine kajitia katikati, yeye ndo akajifanya ndiye huyo mjumbe. Sasa kamwendea mwenye bidhaa, na mwenye bidhaa pengine mathalan akawa hakumtambua vizuri au hakutaka kuhakikisha, kamkabidhi huyu. Kesho anasubiri pesa zake alipwe. Yule shekhe mwenye kununua, sababu yeye hakumtuma mtu. Kwa hiyo sasa huyo mwenye kutuma vile vile ni lazima wewe mwenye bidhaa uhakikishe kwamba kweli huyu fulani katumwa na fulani. Kama vile mkataba ukimaanisha unahakikisha kwamba kuna saini yake, kuna na muhuri wake, kuna labda na namba ya utambulisho wake, pengine kitambulisho na mfano wake. Kwa hivyo na mtu anayekuja kwamba mimi nimetumwa na fulani, lazima uhakikishe kwamba kweli huyu katumwa na fulani. Bila hivyo shauri zako wewe mwenye kutoa bidhaa, yani utakuwa umeuza bidhaa na hujui umemuuzia nani, na hasara itakayojitokeza itakuwa ni hasara kwako wewe, sio ya yule ambaye aliyekuja kutajwa kwamba ndiye anayenunua. Nadhani imefahamika hapo. Wa mata hasala alqabul fi hataini surataini tamma alaqd wala yatawaqaf an ilmi almujib bilqabul. Kwa hivyo ikipatikana makubaliano katika njia hii iliyotajwa, yani ya kupitia kwa mjumbe pande wa pande zote mbili, lakini baada ya kubaini kwamba kweli fulani ni mjumbe wa fulani, basi hapa biashara imekuwa imeshakamilika, wala hakuna ulazima hapa kwamba yule mwenye aliyetuma ajue wakati ule kwamba biashara imekamilika, si lazima. Yani maana yake tuseme nimemtuma mtu mimi ende akaninunulie kiwanja mahali fulani, na huyu anayeniuzia kiwanja nilimwambia kwamba mimi nitamtuma fulani, tuseme ndugu yangu au kijana wangu au rafiki yangu, nimeshamwambia muda gani utakuwepo? Mimi saa 7 nitakuwepo. Kwa hivyo mimi namtuma mtu wangu saa 7 nenda kwa fulani, tushazungumza kwamba nini ataniuzia kiwanja, weka kizame tuhakikishe kiomekana iko sawa. Tulishazungumza pia na bei, anasema ataka milioni 5. Kwa hiyo shika na milioni 5 hizi, ukishakiona kiko sawa na nini, maliza biashara. Kwa hivyo huyo kaenda kule. Sasa saa 7 yuko kule, mimi sijui nini kinachoendelea saa 7 kule, lakini mjumbe wangu nilimtuma kule kakutana na mwenye kuuza kiwanja, kaenda kuonyesha kiwanja chenyewe, kaona kiko sawa, ngapi? 5. Anatoa 5 kwa maana anakamilisha biashara. Mimi sina habari.
Je, biashara ile inakuwa imekamilika? Naam, inakuwa imekamilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa naifahamu ile biashara na mimi nimemtuma mjumbe. Kwa maana hiyo wakati biashara inakamilika, hata kama mimi nilikuwa sijui, kwa muda ule wa saa 7 biashara inakamilika, ile biashara inakuwa yani imetimiza nguzo zake, iko sawa kabisa. Na lau patatokea hitilafu yote kwa baadaye, sasa itakuwa ni hitilafu nyingine tena, tutizame itatatuliwa kinamna gani. Ila ikiwa pametokea udanganyifu, basi masala mengine. Naam. Hii ni akdi ya tatu. Kuna akdi nyingine, Sheikh anaita aqdu al-akhras. Akhras ni mtu ambaye hasemi, yani bubu. Wakadhalika yanaqidu bil ishara al-ma'rufa min al-akhras. Bubu anaweza akazungumza kwa lugha ya ishara. Pale mwanzo tulizungumza katika ile ya pili al-aqd bil kitaba, kwa maana mtu ambaye hawezi kuzungumza anaweza kaandika, lakini bubu ambaye hawezi kuzungumza pengine anakuandika hawezi mathalan, lakini anaweza kanini akazungumza kwa lugha ya ishara. Je, lugha ya ishara inakubalika? Na siku hizi lugha ya ishara yani inafahamika duniani kote. Hata kwenye taarifa za habari unaona lugha ya ishara inakuwepo. Nini hata katika nini taasisi za kielimu vile vile lugha ya ishara inakuwa ipo. Kwa hivyo Sheikh anatuambia wakadhalika yanaqidu bil ishara almarufa min al-akhras, inakubalika na biashara inatimia inakamilika kwa kutumia lugha ya ishara kutoka kwa bubu, kwa sababu lianna isharatahu almu'abbira amma fi nafsihi, kwa sababu ishara yake bubu anapozungumza kwa ishara inaelezea kile kilichomo ndani yake. Kanutqi bilisan, ni sawa sawa na mwenye kuzungumza kwa ulimi wake, anazungumza ulimi na bubu anapozungumza kwa ishara inakuwa ni sawa sawa, yani bubu kwa ishara zake na mwenye kuzungumza kwa ulimi wake wote wanaelezea makusudio na dhamira walizo nazo. Kwa hivyo inakuwa inakubalika na inafaa kabisa biashara ya bubu. Wayajuzu lilakhras an yaqida bilkitaba badala min ishara, lakini pia bubu akitaka badala ya kuzungumza na kutumia lugha ya ishara atumie lugha ya kimaandishi, sawa, kwake pia inakubalika na haina shida yoyote, lakini kwa sharti idha kana yaarifu alkitaba, ikiwa anajua kuandika, kwa hivyo itakubalika. Wama ishtaratahu ba'd alfuqaha min iltizami alfadh almuayyana lam yaji bima qalu, na kitendo cha kwamba baadhi ya watu, baadhi ya wanazuoni wanashurutisha kwamba kuwepo maneno maalum katika mkataba, maneno maalum lazima yaandikwe maneno hayo hayo. Sheikh Said Sabiq anatuambia hapa hakuna ushahidi wowote wa Qur'ani au ushahidi wa Sunna kwamba ni lazima yawepo maneno maalum. Kimsingi maneno ambayo yataonyesha kwamba pande mbili wameridhika, wamekubaliana na bidhaa inayotaka kununuliwa inajulikana ndio hii hapa na thamani yake imefahamika, yani hakuna utata katika bidhaa na thamani yake. Haya ndio mambo ya msingi nini. Lakini kingine chochote kwamba lazima kuweka maneno fulani, Sheikh anatuambia hakuna ulazima huo. Kwa hivyo hizi ndizo habari zinazohusiana na nini? Zinazohusiana na kitu kinachoitwa shurut as-sigha, masharti ya mkataba, masharti ya mkataba. Kwa hivyo zipo njia nne za mkataba ambazo zinaweza zikatumika baina ya pande mbili. Ima njia ya maneno ambayo ndio kubwa kabisa, ya pili ni njia ya kimaandishi, ya tatu njia ya kumtuma mjumbe, na ya nne kwa mtu ambaye hawezi kuzungumza, bubu, anaweza akatumia lugha gani? Lugha ya ishara. Zote hizi zinakubalika kuikamilisha. Mlango unaofuata ni shurutu albai'i, sasa masharti ya biashara. La budda an yatawafara fi albai'i shurutun. Sheikh anatuambia lazima katika biashara yote pakamilike masharti ambayo yatakuwa yametajwa hapa, hata yaqaa sahihan, mpaka ili biashara hiyo iweze kuwa ni biashara sahihi, ni biashara halali katika sheria ya Kiislamu. Minha ma yattasilu bil aqid wa minha ma yattasilu bil ma'qud alayhi au mahal at-ta'aqud. Miongoni mwa masharti haya kuna masharti yanayohusiana na yule mwenye kufunga mkataba. Mwenye kufunga mkataba kwa maana ni mwenye kuuza na mwenye kununua, wote wawili hawa ndio wenye kufunga mkataba, Mwenye kuuza na mwenye kununua ndio anaitwa al-aqid. Wa minha ma yattasilu bil ma'qud alayhi, na masharti mengine yanahusiana na ma'qud alayhi. Ma'qud alayhi maana ni kile kinachofungiwa mkataba, kwa maana bidhaa na thamani yake ndicho kinachofungiwa mkataba. Na wa minha mahal at-ta'aqud, na kingine ni mahali panapofungiwa mkataba huo.
Yani mahali panapofungiwa mkataba huo pengine ni bidhaa fulani, tuseme ni ardhi nini, na kwamba ardhi hii ni kitu iko hapa haiondoki, au ni kitu ambacho kinachoondoka, kwa maana kinaitwa almanqulat, yani mfano wa biashara zote nyingine, yani chombo, vyakula, nguo, lakini yani kwamba nakuuzia hapa lakini nitakuletea mahali fulani, yani mimi vitu sivitaki hapa, navitaka mahali fulani, lakini kwanza nivione kabla havijaondoka hapa, lakini mpaka vitakapofika mahali fulani, tuseme dukani kwangu, ndio nitakuwa nimekupa thamani yake, nini. Hiyo ni katika inaitwa mahal at-ta'aqud. Kwa hivyo kuna masharti yanayoingia katika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza mwenye kufunga mkataba, yani al-aqid, kwa maana muuzaji na mnunuzi. Masharti ya pili yanaingia katika kinachofungiwa mkataba, kwa maana bidhaa yenyewe, na bidhaa yenyewe ni thamani, ni bidhaa yenyewe na thamani yake. Na cha tatu ni mahal at-ta'aqud, yani makabidhiano yani itakabidhiwa wapi, hapa ilipo ama sehemu nyingine. Ay almal almaqsud naqluhu min ahad, ndio at-ta'aqud, mahali at-ta'aqud ni mali, yani bidhaa inakusudiwa kuhamishwa kutoka kwa pande zote mbili, min ahad al-aqidain, pande zote mbili. Al-aqidain maana ni mwenye kuuza na mwenye kununua, kumpeleka kwa mwingine, samanan au musammanan ay mabi'an. Na hapa inaweza kangia zote mbili, yani bidhaa yenyewe na thamani katika ile mahali ya taaqud. Mathalan wewe utakubaliana au pande mbili mtakubaliana kuhusu bidhaa fulani, wataka kununua yani gari tuseme, fulani bwana niuzie gari sana, nimekubali ngapi? Milioni 5. Gari yenyewe iko wapi? Gari yenyewe ile pale. Kwa hivyo eneo la kwanza tumesema ni masharti yanayoingia katika nani? Katika al-aqid. Al-aqid ni yule mwenye kufunga mkataba. Mwenye kufunga mkataba ni mimi na wewe, yani muuzaji na mnunuzi. Huyu ndio anaitwa al-aqid. Kwa hivyo fayushtaratu fihi al-aql wat-tamyiz fala yasihu aqd al-majnun wala sakran. Kwa hivyo katika mwenye kufunga mkataba, yani mwenye kuuza mwenye kununua, pameshurutishwa lazima pande mbili hizi wawe ni watu wenye akili zao, wenye tamyiz. Tamyiz maana yake anatambua, anafahamu kile kitendo anachokifanya. Kwa hivyo fala yasihu aqd al-majnun, mwendazimu hakubaliki mkataba wake kwamba mimi nakuuzia kitu fulani kwa sababu ni mwendazimu. Wala sakran, wala mtu ambaye yuko katika hali kwamba amelewa. Huyu ambaye amelewa akili anayo, lakini kwa muda ule akili yake haifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo hata kama amekuuzia kitu fulani katika kipindi ambacho yeye alikuwa amelewa, basi biashara ile inakuwa haijakamilika, haijatimiza masharti yake. Na nikisema hivi isifahamike ama isichukuliwe kwamba ni halali mtu kwenda kulewa, hadi masala mengine, hukumu mwenye kulewa. Lakini mlevi anapotia mkataba au anapokubaliana na mtu kununua ama kuuza, inakuwa ile biashara haikukamilika wakati ule. Wala asabi ghairu mumayyiz, vile vile biashara ya mtoto mdogo ambaye bado hajatambua, yani haikubaliki. Lakini hapa pia tukubaliane kwamba lau umemtuma mtoto wako mdogo wa miaka 5 au miaka 6, nenda dukani pale unampa shilingi 1000, sukari kilo 1, unajua bei yake, unampa 1000, anakwenda dukani pale anakuletea sukari kilo 1. Je, biashara ile imekamilika pale? Hapo nasema biashara hii imekamilika. Kwa nini? Kwa sababu hivi na hivi ni vitu vidogo dogo, na mazoea ya jamii ni kwamba ni vinajulikana. Kitu kipo tayari pale, bei ndio hii hapa. Yani yule mtoto anakwenda pale, mtoto hajui kama ni biashara ama anafanya nini, lakini umemtuma anakuwa anafanya kile kitu ambacho watu wanakifanya siku zote. Sheria inakubali vitu kama hivi. Asije kaja mtu akasema hapa mtoto hebu regesha hiyo nini? Lete mtu ambaye ana akili, kwa sababu Sheikh hapa ametuambia biashara lazima nini? Lazima mtu awe na akili, awe na mumayyiz, ndio biashara ikamilike. Sio hivyo. Hizi tunazungumzia biashara ambazo watu wanaikea. Kwa hivyo fa idha kana al-majnun yafiqu ahyanan wa yajinu ahyanan, ikiwa kuna mtu ambaye anajiwa na hali za wazimu nyakati fulani, kisha nyakati fulani akili yake inarudi. Pengine kuna baadhi ya watu, kuna nyakati fulani, yani pengine siku za joto, yani hali yake ya wazimu inamjia, au kuna mazingira fulani. Akishatoka hapo anakuwa ni mtu wa kawaida, mnaweza mkazungumza, anakuwa anaelewa kila kitu, lakini hali ya wazimu inapomjia sasa anakuwa yuko nje ya akili, anakuwa hafahamu baadhi ya vitu vingine. Je, mtu kama huyu biashara yake ikoje? Biashara ya mtu kama huyu tunatizama ule muda aliokubaliana kuuza ama kununua, ilikuwa ni muda hali ya uwazimu ilikuwa imemjia ama ni muda ambao alikuwa yuko katika hali ya akili. Kama alikuwa yuko katika hali yake ya akili, basi biashara imekamilika, imetimia. Lakini kama alikuwa katika hali ya wazimu, basi biashara ile inakuwa haikutimia. Vile vile as-sabi al-mumayyiz akhdhuhu sahihun wa yatawaqafu ala idhni al-wali. Biashara ya mtoto ambaye anafahamu, mtoto anatambua kwamba yani shilingi 1000, mtoto anajua kwamba hii ni 1000 na hii ni 2000. Mtoto wa miaka 7 nadhani atakuwa anatambua vitu kama hivyo. Nini sasa biashara ya mtoto kama huyu iko sawa sawa kabisa, nini ala idhni wali, ikiwa upande wa pili umekubali, umeridhika, inakuwa ile biashara imeshapita. Fa in ajazahu kana mu'tamadan bihi shar'an, na hasa kwa kuwa mazoea na ndio vitu vinavyofanyika katika jamii. Ana asubuhi tena mara nyingi watu wanafanya, anamtuma mtoto na kwa analeta sukari labda, majani, maziwa, mkate, vitu vya asubuhi vya haraka haraka vile mtoto anakuwa anatumia. Lakini ukihisi kwamba hapa kuna kitu kidogo kimefanyika ambacho cha sawa, unaweza ukabadilisha biashara. Maana kuna baadhi ya watu wengine anaweza kaona fursa hii nimepata, mtoto mdogo hajui, labda kapewa 10,000, hakumpa change ya sawa sawa, akaona vile mtoto. Kwa hivyo wewe kama mtu mzima sasa unaweza ukarudi, umenunua wapi? Nimenunua fulani, huyu kakupa ngapi? Au kanunua 10,000. Kanunua nini? Kanunua, atakueleza kitu alichonunua pale. Umempa ngapi? Sijamrejesha kitu. Sasa unaambia basi bidhaa mimi sitaki kwa sababu bei hiyo nimeikataa. Alikwambia mimi nimeona mtoto mdogo sitaka kumregeshea change, lakini wewe bwana umeshakuja, chukua change hii na kurejeshea. Vile mtakavyokubaliana sasa, umekwenda wewe mtu mzima, itakuwa ni sawa hapo. Sasa tuingie katika sehemu ya pili ambayo ni shurut al-ma'qudi alayhi. Na hii ndio sehemu kubwa kwa sababu ndio biashara yenyewe iko hapa sasa kwenye hivi vitu. Masharti yanayohusiana na kile kinachofungiwa mkataba. Na kinachofungiwa mkataba tumesema ni vitu vile hapa, ni bidhaa yenyewe na thamani yake, bidhaa hii inauzwa kiasi gani. Sheikh ametupangia mambo hapa karibu 6 ambayo yanahusiana na nini, na kinachofungiwa mkataba. Anatuambia wa amma al-maqudu alayhi fayushtaratu fihi sittatu shurut au sittatu shurut. Kinachofungiwa mkataba kuna masharti 6. Sharti ya kwanza taharatul ain, kwamba hicho kitu chenyewe ni kitu safi, kitu tahara, yani kwa maana kwa mtazamo wa Kiislamu, yani ni kitu tahara, si kitu najisi. Nini tutakuja na maelezo baadaye, ametupangia kwa haraka haraka, na mimi nitapita kwa haraka haraka zote sita, alafu baadaye tuta vichambua kipengele kimoja baada ya kingine. Sharti ya pili al-intifa'u bihi, ni kunufaika na hicho kitu. Ni kitu ambacho kina manufaa ndani yake na unanufaika kwenye hiyo biashara. Na sharti ya tatu milkiyat al-aqid lahu, yule mwenye kuuza kwamba kweli anakimiliki kitu hicho wakati unapofunga au mkataba unapofungwa. Na sharti ya nne alqudra ala taslimi, uwezo wa kukifikisha kile kitu anachokiuza. Huyu mwenye kuuza ana uwezo wa kukifikisha kile kitu anachokiuza kwako wewe, kwa maana kukabili, ima ni hapa tulipo ama unakotaka wewe, ikiwa pamekubaliana pande zote mbili. Sharti ya tano alilmu bihi, yani ni kujua kuhusu hicho kitu kinachonunuliwa pamoja na thamani yake. Na sharti ya sita, Sheikh anatuambia kaun almabi' maqbudan, ni kwamba hicho kinachouzwa hivi sasa ni chenye kukabidhiwa kwa mwenye kukinunua. Yani sio labda ni kitu ambacho kimeshauzwa na anakabidhiwa mwingine, lakini bado kipo pale, unakuja wewe unauziwa tena, kwa maana unakuwa unauziwa mara ya pili. Kwa hivyo hizi ni sharti sita ambazo zote zinahusiana na kile kinachofungiwa mkataba, kwa maana bidhaa yenyewe na thamani ya bidhaa kama hiyo. Kuhusu ya kwanza ambayo ni taharatul ain, kwamba bidhaa yenyewe iwe ni tahara. Tahara maana yake ni kinyume na najisi. Sheikh anatuambia an yakuna tahira al-ain li hadithi Jabir, kutokana na hadithi ya Jabir ambayo anasema sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Inna Allah harrama bai'a al-khamri, Mwenyezi Mungu ameharamisha biashara ya pombe, wal maita, na biashara ya mfu, wal khinzir, na biashara ya nguruwe, wal asnam, na biashara ya masanamu. Al-khamr, masala ya khamr yani ni najisi ama si najisi, masala mapana, lakini kwa haraka haraka khamr kwa wenyewe kunywa haifai, hata kuikamata uikamatia nini? Maana hamna biashara kwenye khamr kwa namna yote ile, pombe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameharamisha biashara katika pombe, ameharamisha biashara ya wafu, yani mfu kwa maana mzoga, nyama aliyekufa, na ameharamisha biashara ya nguruwe, na pia ameharamisha biashara ya masanamu. Hapa aliposema hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, qila, akaulizwa watu akasema, ya Rasulullah, araaita shuhuma almaita fa innahu yutla biha as-sufun wa yudahanu biha al-julud wa yustasbahu biha an-nas au yastasbihu biha an-nas. Aliposema kuhusu uharamu wa biashara hizi, ametaja vitu vinne. Miongoni mwa vitu vinne alivyovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani pombe, mfu au mzoga, nguruwe na masanamu. Masahaba wakauliza, araita shuhuma almaita ya Rasul, unatuambia nini kuhusu mafuta ya mnyama aliyekufa? Mnyama aliyekufa ameshatuambia haifai, ni haramu, sawa. Mafuta yake, hatuendi kula nyama wala tuuzi ile nyama, lakini mafuta yake, kwa sababu ile mafuta yake sisi huwa tunatumia kwenda kupakia majahazi na pia kwenda kutumia katika ngozi, pengine labda kuzikausha ngozi ama kuzitengeneza ngozi vizuri, na kutumia katika kuwasha taa, yustasbihu biha nas, pengine kwenye batari na mfano wake. Vipi kufanya biashara katika mafuta ya mnyama aliyekufa? Jawabu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, hata hivyo pia haifai, huwa haram, ni haram. Tunarudi katika hadithi aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuharamisha vitu vinne. Kaulizwa swali hapa, mafuta ya mnyama aliyekufa kwa sababu tatu zile tunatumia kwa ajili ya kupakia majahazi yetu na kupakia ngozi, pengine kuzitayarisha, na pia kutumia kama mafuta ya kuwashia taa watu wanatumia. Jawabu alilotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba pia hizo hazifai kwa sababu imetoka kwenye mnyama aliyekufa. Yani mngechukua mafuta hayo kwa mnyama bado hajafa, kwa mnyama ameshakufa hata mafuta yake pia inakuwa ni haramu. Wadhamir yaudu ila albay', yani dhamir hapa narudi katika nini? Katika ile biashara hiyo vitu vilivyotajwa ama vilivyoulizwa hapa. Na hii ni kwa sababu Mayahudi kama ilivyokuja katika Qur'an, yani walivyoharamishiwa maiti, yani mizoga, wakaenda akachukua mafuta yake ya wale wanyama, yani wanaenda wanapeleka mambo kinyume kinyume. Naam, anasema Sheikh Said Sabiq hapa, qala Ibn al-Qayyim fi i'lam al-muwaqqi'ina fi qawli sallallahu alayhi wasallam haram, kwamba Ibn al-Qayyim katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam kujibu swali ile aliyoulizwa kuhusu masala ya mafuta ya mnyama aliyekufa amesema haram. Kwa hivyo al-Imam Ibn al-Qayyim anasema kuna kaulani, kuna kauli mbili za wanazuoni hapa katika jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya kwanza, anna hadhihi al-af'al haram. Kauli ya kwanza ni kwamba vitendo hivi vinavyotumika ni haram. Yani vitendo gani? Vitendo vya kupakia majahazi mafuta ya mnyama aliyekufa, vitendo vya kupakia ngozi mafuta ya mnyama aliyekufa, na vitendo vya kutumia mafuta kwa ajili ya kuwashia taa, lakini mafuta yaliyotokana na mnyama aliyekufa. Kwa hivyo hii ni kauli ya kwanza. Kwa maana hiyo uharamu unaingia katika vile vitendo hivi vilivyotajwa hapa. Kauli ya kwanza. Athani, kwa maana kauli ya pili, anna al-bai'a haram. Biashara sasa pia ni haramu katika hiyo, yani hata kama hamtatumia kwenye vitu kama hivyo, yani ile biashara yenyewe hasa ya mafuta yanayotokana na mnyama aliyekufa, hiyo biashara yenyewe ni haramu bila kutazama unakwenda kutumia kwenye kitu gani.
Kwa hiyo ni kauli ya pili. Zana zote mbili mwisho zinashukia pale pale kwamba hatufai na haturuhusiwi sisi kufanya biashara ya najisi, biashara pombe, biashara nyama iliyokufa pamoja na vitu vinavyotokana na huyo mnyama aliyekufa. Hata kama unasema unakwenda kukaushia ngozi yake, unakwenda kufanya kuwashia taa na mfano wa vitu kama hivyo. Walqaulani mabniyani ala anna sual, na kauli zote mbili hizi zimetokana na ile swali iliyoulizwa na masahaba ndio waliouliza swali hilo kwamba hal waqa'a an al-bay'i lihadha al-intifa' al-madhkur au ala al-intifa'i al-madhkur. Wal-awwal ikhtarahu sheikhuna. Sheikh anatuambia hapa kwamba maneno mawili haya au kauli mbili hizi zimetokana na swali la masahaba. Je, biashara hii iliyofanyika ina manufaa? Biashara ya mafuta yanatokana na mnyama aliyekufa, biashara hii ina manufaa, yani watu wananufaika? Kwa sababu miongoni mwa masharti yaliyotajwa hapa ya al-maqud alayhi, kinachofungiwa mkataba, iwe ni bidhaa ambayo ina manufaa ndani yake. Sasa je, kwa mnyama aliyekufa hayo mafuta yake yana manufaa? Bila shaka kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ana nini, wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Anapotukataza kitu maana yake anatukataza kitu kwa sababu kile kitu kinakuwa si kizuri kwa sisi. Pengine unaweza kukiona kwamba kitu hiki lakini hakina neno, wewe unakiona hivyo, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakiona kivingine. Ndio ile Allah akatwambia yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Yani huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuhalalishia kitu basi kile kitu huwa ni kizuri, tukifuateni. Na anapotukataza kitu au anapotuharamisha kitu, kile kitu huwa ni kibaya, tukiacheni. Kuliko kwanza kuuliza na kutafuta na kuangalia nini. Kwa maana hiyo ni wazi kwamba mafuta ya mnyama aliyekufa, yale mafuta hayana manufaa yoyote ndani yake. Hata ukaona labda ni kitu kizuri, nenda ukakitumie, baadaye utakuja kuona ubaya wa jambo kama hilo. Na sisi Waislamu mara nyingi huwa hatuoni mazuri tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwenye hadithi zake, mpaka tuje tusikie kwa watu wengine, labda watu ambao hata si Waislamu wafanye experiments zao, wafanye tafiti zao, wafanye pengine research, kisha waje tuambie kwamba kitu fulani maana yake kadha kadha. Sisi tena hapo tunasema yeah, ndio maana Mtume sallallahu akasema haifai. Sasa tukisha fuata wakati huo inakuwa sisi hatukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuwa tumefuata nani? Tunakuwa tumefuata hawa wanasayansi. Kwa hivyo thawabu ya kumfuata Mtume hapa inakuwa imekosekana. Kwa hivyo ni vizuri sisi tukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsikiliza katika maneno yake bila kuangalia utafiti wa kisayansi leo ukoje ama unasemaje. Na Sheikh anatuambia wa hadha huwa al-adhhar, na hivi ndio iliyo wazi kabisa, kwa maana ndio inayo kubalika. Naam, inshallah nafikiri tutaishia hapa sababu masharti nimesema ni mengi kwa leo hatuwezi kuyamaliza. Sharti ya kwanza tu basi tuko hapa leo. Kwa hiyo inshallah kwa tujalia wiki inakuja tutajaribu kuendelea katika masharti, biashara iwe ni sahihi, iwe ni halali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu.